Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Basi nimefunga ripoti nipeleke ofisini, nakuta manager amepelekewa mwizi kwamba huyu ameiba. Hasa pale katika kuiba pale nikaona Mchina akachukua gongo fulani kambonda ile jamaa kwenye paji la uso. Alivyombonda ile jamaa aliumuka hapa usoni.
Aliiba nini Molinge jamaa?
Hydraulic.
Okay. Kwa hiyo wewe ukaingia pale.
Mimi nikaingia pale nikamwambia msimpige. Sasa huyu ana section zake, kwa nini msiwaambie section zake waweze kujitolea wakamlipia, au la basi mkate mshahara wake mfukuze kazi. Kupitia kumpiga sio suluhisho, naweza kumuumiza. Naye akawa anaomba msaada kweli nimsaidie. Nikaa nimemsaidia kwa mbinu hiyo, nikamfungulia na zile kamba waya kama amefungiliziwa waya, nikamfungulia.
Molinge nasikia lakini Wachina huwa wanatesa watu Molinge.
Basi pale kupitia watu waliopo pale wapo watu kama 600 wote hawana mikataba. Katika mikataba wanaokuja pale wanakuja hawa ni CCF wanatudanganya. Wanasema tunatoa mikataba, hawatoi mikataba. Kwa hiyo baada ya kupata tukio nimeenda gerezani,
Sasa Molinge anaendaje gerezani jamani? Wewe ulikuwa unamsaidia tu jamaa.
niliambiwa wakati naona mpaka nasaidia, mimi sikupiga, upelelezi ndio ufanyike. Polisi kanikamata kaniweka ndani, ndio kisa cha kukaa mwaka mmoja.
Molinge, subiri kwanza. Kesi ilifunguliwa inahusu nini?
Inahusu mauaji.
Yule jamaa alikufa?
Alikufa ndio.
Hem, turudi nyuma kwanza. Molinge, yule jamaa alipigwa na Mchina Kilungu hapo umesema?
Kwenye ile stiki ya matilio makubwa ya Princess.
Nisimulie taratibu kutoka hapa, baada ya kupigwa nini kilitokea mpaka akafariki.
Yule alivyopigwa pale alivimba hapa. Katika kuvimba kwenye paji la uso, itabidi polisi wakaja kumchukua saa 3 usiku. Kumchukua saa 3 usiku akawa amezidiwa, akaamua kumpeleka hospitali. Kumpeleka hospitali yule jamaa kakata kamba. Kufanyia vipimo, ile lungu ambayo alimpiga Mchina pale ndio iliyomuua, ilimpasua kwenye maungio ya paji la uso.
Alienda hospitali, alikufa siku hiyo hiyo au siku ya pili yake?
Siku ya pili yake usiku. Kwa baada ya kufa na maskari, amini kwa bado sijakamatwa na sifahamiki kabisa.
Hospitali alipelekwa na nani na nani? Na wewe ulikuwa wapi? Kwani subiri. Si tukio limetokea? Yuko Mchina, Molinge na nani?
Nilikuwa mimi Mchina, alafu wale niliwakuta kwanza nimkuta Mchina nani Papanjo Somei, Karashi Soneka, Lasi Kalaine.
Hao wote wa Masai wenzio. Walishiriki kumpiga mwana au mwana alipigwa na Mchina tu?
Wale ndio wakawa wanampiga pale. Sasa mimi ndio nikaingilia kuamua. Kwa hiyo katika kuamua nikatoka hapo nikaenda kuambia katika wale marafiki zake ambao wanatengeneza wote nani ufundi wa kuchomelea mle ndani, kaambia mwenzenu ameiba huko ndani anapigwa, mnaonaje muende msaidie?
Washikaji sasa.
Mashikaji nawaambia. Kwa hiyo wale
Kwa sababu wewe umewaambia hawajakusikia, hawakuelewi.
hawanielewi. Kwa hiyo nikawa nimemfungulia kamba ila bado anaadhibiwa mle ndani. Itabidi nichukue jukumu la kuambia marafiki zake waingie kule ndani wakamsaidie, mimi sina uwezo. Kwa hiyo baada ya kwenda kuambia wale wameenda, mwisho wa siku huyu hapa akishakuja kuchukuliwa na polisi kapelekwa kule kafa, itabidi hawa niliowaambia kwamba mendeni mkamsaidie mwenzenu ndio walioenda kunisema polisi kwamba sisi tuliletewa taarifa na mtu fulani kuwa aliona watu fulani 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 ndio waliokuwa wanamwadhibu.
Aha. Nimekuelewa. Kwa hiyo wale washikaji walivyoenda kule ndani, je, walishiriki kumuokoa mwana au ilikuwaje?
Walishiriki kumuokoa lakini wakawa wameshashindwa, wakawa wamechelewa.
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 Kwa hiyo polisi walivyokuja waliwakuta wana wakaondoka nao au walikamatwa kesho?
Walikamatwa wote wote usiku huo huo ule ule, wakaenda nao wote kwamba twendeni.
Muda ule ule. Kufika kule wakasema sisi tuliitwa na Molinge. Hapo sasa nimeelewa.
Wale Masai wengine ambao walikuwa wanamwadhibu wale wakawa wameshawekwa ndani. Ndani na Mchina yeye mwenyewe anaitwa Edward Wong naye akaa yuko ndani.
Naye ndani.
Basi katika kuwekwa ndani mle ndani niko nje ndo nikawa nimeachiwa sasa kampuni yote.
Wewe uko nje hapo?
Wachina wanaogopa kutoka nje kwa sababu kampuni ilifika mahali kaandamana. Kama walisikia kampuni ile iliyokuwa inaungua Mafinga ndo ile ile wakati inaungua ndo ilikuwa tukio hilo, kisa kilikuwa tukio hilo.
Baada ya yale mauaji. Kipindi na iliungua kwa nini?
Usiji kulikuwa kuna watu wanachoma sijui, sababu imewaka mara mbili, si tuko gerezani, wasema imeungua kampuni tena, imeungua tena kampuni. Sasa sijui kama watu walikuwa wanachoma sijui.
Kwa hiyo nataka kwanza kujua yule bro alikufa siku ya pili hospitali. Alikuwa anaitwa nani?
Ile jamaa jina nimemsahau.
Sio Masai lakini.
Alikuwa sio Masai, alikuwa mtu wa Singida.
Yaani nataka kujua watu waliandamana baada ya kifo cha mwana au ilikuwaje?
Kifo cha jamaa kwamba jamaa yetu kapigwa, ni mfanyakazi mwenzetu japo kaiba lakini kapigwa sasa kafa. Hatufanyi kazi.
Alafu hamna chochote kinachoendelea.
Hakuna chochote kinachoendelea.
Kwa hiyo Wachina wamejifungia ndani, wewe ndio umeachiwa kampuni.
Mimi ndio nimeachiwa kampuni, itabidi nitafute watu kadhaa, nikaa nafungua injini za mashine nazihamisha napeleka ndani. Kwa hiyo siku ya tano, siku hiyo ilikuwa mida ya asubuhi, tulikuwa tumesimama mimi, dada mmoja hivi na jamaa mmoja, tumesimama tuko watatu. Njiwa ilitoka huko, njiwa imefugwa mle mle ndani, kaja katua kwenye bega langu la kushoto.
Tafadhali.
Ilivyotua ile njiwa, wakasema hiyo njiwa kwa nini imetoa begani kwako? Nikamwambia nyinyi nyamazeni, hii njiwa inasema kitu.
Hiyo njiwa ni inashindaga mle mle ndani.
Za mle mle ndani za kufugwa, kaa nyeupe jike.
Ikaja ikatua hapa.
Basi ilivyotua hapa, yule dada anayolalamika sana kwamba njiwa itakunyea hiyo, ikatoka hapo ikatua kwenye kichwa chake. Ilivyotua kwenye kichwa chake anataka kuifukuza, nikamwambia usifukuze. Mwache. Atasema tu kitu ambacho kinafuata kitu gani. Katoka hapo katua chini, akaokota kama mawe mara tatu, kaokota tap tap mara tatu. Kama tulivyo sisi. Alafu akatoka hapo akaingia kwenye kiota chake tap, kageuka nyuma kaanza kuchungulia nyuma. Nikamwambia jamani, ile tukio mimi si nilitoa taarifa na kamatwa, nitaanza kutamani nje.
Kweli.
Ile natabiri defender iko mlangoni. Bibi kufungua maskari, nikatabidi nikimbie kwenda kusaini vitu ambavyo nimevihamisha.
Lakini Molinge, wewe umemwelewaje njiwa yule? Mbona unanichanganya bana? Wewe njiwa yule umemwelewaje?
Kupitia ndege ninayojua kila mtu anatumia ndege. Kwa mfano wewe unaweza ukatembea ukajikwaa ukasema mimi nikijikwaa huu mguu na kuenda huwa na, kama nilikuwa nafuata kitu fulani nakosa. Kwa hiyo
Kwa hiyo alivyogonga vile
aliokota mawe kama mara tatu.
matatu. Pa pa pa.
Alafu akaingia kwenye kiota chake chapu, katoka nje tena kaanza kugeuka nyuma anachungulia.
Ukapata maana kwamba utatamani kukaa nje, ukachungulia hivyo.
Sasa nikatoa jibu nikamwambia kwa sababu sijafanya siwezi kukimbia. Sasa nikikimbia ninakuwa nimefanya. Sasa wakati sijafanya nitatoa tu nani statement hivyo. Wewe ndio Luka? Nikamwambia ndio. Njoo. Nikamwambia ngoja ni sign nakuja. Nikaenda pale kusema twende tukakuhoji utarudi. Twende tukakuhoji utarudi, tunafika kituoni na wakuta wale majamaa ambao niwapelekea taarifa kwa jamani mwenzenu kaiba. Wakaanza kusema tuambie wakati unaona wewe hukupiga? Nikamwambia mimi sikupiga. Wakati huo mimi wakati nafika pale na kitabu changu, hata kitabu sijapokelewa, nimejua tu kuweka na kuanza kusaidia kufungua kamba. Baada ya kuona ninashindwa sasa msaada, itabidi nikimbilie ama jamaa. Nikaona hawanielewi. Baadaye wale watu wakaondoka, itabidi mimi nikarudishwa ndani. Kawekwa ndani, sema tutakufungulia saa 9. Saa 9 ndo mwaka mmoja na miezi mitatu.
Sijataka kuelewa walikufungulia kesi ya mauaji, yani kesi ipi, ulisomewa shtaka gani Molinge?
Nilisomewa shtaka la mauaji kupitia kampuni ndiyo ilikuwa yenye kosa. Sasa ili kampuni ionekanike haina kosa, inatakiwa iache watu ndani. Yule meneja atoke, yani mwenye hela atoke, maskini ubaki, mwenye hela watu wapige hela.
Hivi yule bwana mkubwa Edward Wong yule si ndo alikuwepo pale?
Ndo alikuwa tulikuwa nayo ndani, lakini
Sasa mlikuwa naye ndani. Kwa hiyo hapo unachenkechwa mchongo, we ubaki, bosi atoke.
tukabaki mimi na walinzi watatu na mimi wanne. Kwa hiyo mpaka siku ambayo naachiliwa mimi niling'ang'ana kutoka na Edward hakimu mfauzi anaitwa Maua wa pale Mafinga. Akaniambia we nyamaza utatoka.
Nisimulie bana kwenye mchakato wa kesi. Umekaa miaka mingapi, umekaa muda gani?
Mwaka mmoja na miezi mitatu.
Mara ya kwanza umeenda kesi haina dhamana. Ukija mahakamani wanasemaje? Uko na nani na nani?
Niko na Papanjo, Karashi na Mashunyi.
Mchina hakukaa kabisa jela.
Mchina ameshatoka, ameachiliwa. Alikaa mwezi mmoja pale pale kituoni.
Kesi ya mauaji alikaa mwezi?
Mmoja.
Shikamoo serikali. Kesha mauaji. Nyinyi mmebaki ndani.
Sisi tukabaki ndani, tukaambiwa tutatoka. Baada ya hapo Magu ndo akawa ametembelea Butimba Mwanza, kwenye lile gereza la Mwanza. Akaenda kukutana na mtu ambaye alikuwa na bidhaa za dukani ambazo hazina risiti. Baadaye kukamatwa na askari kupelekwa gerezani, kapewa kesi ya mada. Yule jamaa alivyojieleza Magufuli ndo akaamua kutoa wale mahabusu ambao wameonelewa na kesi, ambao wana kesi za kusingiziwa. Ndipo na sisi kaja katukumba na sisi tukaachiwa.
Hapo mwanangu ushakaa miezi
Mwaka mmoja na miezi mitatu.
uko na wanao wanne. Mkienda mahakamani mnasomewa mnarudi.
Tunasomewa tunarudi mpaka ikafunga manslaughter. Kuua bila kukusudia. Wakati mimi hata fimbo sijui. Unaona?
Hebu nifundishe kwanza. Iligeukaje kuwa manslaughter?
Si huyu ana hela, si bosi.
Huyu si bosi.
Huyu bwana tumchekeche bosi atoke, tuwape hawa waliua bila
Kukusudia ili kesi iwe kuua bila kusudia, nao watakuja kutokea mbele.
ambao ni nyinyi sasa tutajua mbele tuna wachekechaji huko.
Lakini baada ya mwisho wa siku tumefika, jaji katuita hapa Mafinga nani Iringa, tumekuja tumepigwa mwaka mmoja nje. Tukafungwa mwaka mmoja nje.
Sasa jamani, kesi gani ya mauaji unafungwa kesi kifungo cha nje jamaa kweli?
Unaona, tukafunga kifungo cha nje wote, basi tukawa tumeachiliwa kwa mtindo huo.
Kipindi ambacho uko jela, nisimulie jinsi ambavyo wake zangu walikuwa wanahangaika, wake zako wanahangaika kuhudumia. Wa Dodoma alikuja?
Wa Dodoma hakuja hata kidogo. Aliyokuja alikuwa anakuja ni huyu.